Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Ya.
Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuandika jumbe mbili ambazo ni hatari sana.
Okay.
Anasema kwamba
Hatari kwa afya au hatari kwa akili.
au ukizifikiria ni hatari sana. Anasema kwamba kama ushawahi kunifanya nikawa na furaha kwa dakika moja tu, japo kwa dakika moja tu kanifanya nikawa na furaha, basi Mwenyezi Mungu akufanye uwe na furaha maisha yako yote.
Maishani mwako, Okay. Oh, sasa mbona issue ndogo sana. Kwani mimi sija kumfanyisha chochote akawa na furaha?
Nani wewe?
Nikikumbuka haraka haraka Hamisa sio kufanya chochote akawa na furaha. Hamna. Ngoja nipambane.
Yeah.
One day nitakuja na mimi nimpe furaha. Kwa maana yeyote kwa Diamond Platnumz kina nani, kwa sababu kila siku anaishi yule lazima yani yeye ndo kila siku anakuja anampa, unajua thamani inaongezeka.
Rick Ross huyu hapa anaishi milele.
Unajua unapokuwa na marafiki ambao kidogo wameendelea, thamani yako pia inaongezeka. Unapokuwa ukionekana kama uko apecha ya lolo, leo hii unashuka kwenye ndinga ya mtu fulani, huna pesa, yani apecha ya lolo, yani zilo zilo.
Apecha rono manake.
Yani umeishiwa,
Oh, yani kwa kifupi tunasema oh.
yani maana yake bila bila mfukoni. Alafu kaonekana unashuka unatembea na watu ambao kidogo wameendelea. Kuna na wewe moja kwa moja unaonekana una pesa. Na sisi wakati mabaharia tunatumia hizo mbinu, unakuwa unatafuta mshikaji wako ambaye ana ndinga, unakuwa unazunguka mlima, alafu ukishuka kwenye gari unafunga mlango kwa hasira au kwa kukanyaga na mguu. Yaani unakanyaga na mguu, unasema hii ni ya kwake hii. Ingekuwa sio yake asingeweza, asingefanya. Kwa hiyo unapata kiburi fulani hivi. Kwa hiyo Rick Ross bana
Unashangaa maneno, unashangaa vya kuazima viumi.
wale wengine wa hivyo anakujaga heta. Natoa kile kioo kimoja hata kwa mimi cha kwangu hiki kimechoka, nije nibadilishe. Boss mwanangu nisamee boss. Nikisha nenda kwa boss mwanangu nisamee, ngome nimeharibu. Kwa hiyo tengeneza tu mshikaji. Kwa hiyo Rick Ross amemuongezea thamani nani na Hamisa Mobetto ndo anampa furaha pia.
Anampa furaha.
Thamani yake imeongezeka. Anajua mpaka na Rick Ross anafanana na mtu fulani. Kwa hiyo thamani yake inapanda, watu wanaumia, wakina timu zao wanakuwa wanajisikia vibaya. Sasa kapiga hatua. Ingekuwa ni Zari the Boss, nafikiri gap kafahamiana na Rick Ross, anakuwa na chat, anakuja na comment, so wangetunanga, wangewananga mno akina Hamisa. Unaona bosi wetu kapata simu yuko na Rick Ross ni wa kimataifa. Sema timu Zari kama vile hawana, timu Hamisa kama vile hawana nguvu. Wangekuwa wanajiproud na wenyewe, sisi ni wa kimataifa sasa hivi.
Wakati Mzali kule anasema kwamba timu Hamisa baada ya kuona Rick Ross yuko karibu na Hamisa Mobetto, wakaanza kumtangazia mpaka matangazo ya Belea, kinywaji kile cha Belea bure.
Bure. Jamani, lakini masi yeye kumwona Hamisa anatangaza au timu yake.
Timu yake.
Okay, si furaha tu bosi wao yupo kwenye sehemu ambayo kidogo inawapa furaha. Hamisa akiwa Dodoma huko anaendelea kushusha jumbe tofauti tofauti.
Hawi hata serious kweli na mkutano. Sasa pito hata na shusha mambo tu yeye badala ya kuwa serious na mambo.
Hapana. Hamna, yeye akishafika wakati akiingia mgeni rasmi huwa kidogo nasitisha vitu, naanza kusikiliza na concentrate. Unajua hapo mama yetu kaenda kuwapa nguvu wanawake. Unajua, ila mwaka huu dada
Afu nanili kitu ambacho kinaendelea ambacho wakina mama wote wameitwa ni
sio wote. Wote ndugu yangu, mbona nyinyi, mbona sio wote bana?
master.
Wote ndugu yangu, mbona mimi nimekutana na mama hapo nje hapo kuna, au wakina mama wote manake ni wote. Baadhi ya wawakilishi.
Okay. Inaitwa hivi: mwanamke ni nguzo ya maendeleo. Jitambue, jizatiti, tutekeleze wajibu wetu na kazi iendelee.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kauli mbiu ya hilo kongamano ambalo linafanyika huko Dodoma. Kwa maana yake hapo wanaenda kupewa power. Unajua ile kujiamini, confidence, unakuwa kwa maana yake mwanamke alikuwa kama ulikuwa unahisi fulani hii kazi siwezi, unaenda kupewa nguvu. Kila kitu kinawezekana. Mbona mimi nimefanya hiki mpaka leo hii ni kiongozi, asivi ni mama wa nchi. Kwa kila kitu unapewa nguvu. Akirudi hapa nyumbani na fresh, lakini ninachompendea mama yetu huwa anawakumbusha. Sio sasa nimewaambia hivi mkawapande vichwani waume zenu. Hilo sitaki. Mkaheshimu waume zenu kama kawaida.
Anawaambiaga hivyo.
Asha kuambia siku moja. Sio kwa sababu mimi ni kipindi bado ni makamu wa rais, aliweza kusema sio kwamba kwa sababu mimi nimeongea hivi ndio wenyewe sasa iko unakumbuka siku ile na Diamond akampa na tuzo nini akina si ya nini kwa ni ya nini si ile tuzo. Akasema sio kwamba kwa sababu nimesema hiki na hiki na nyewe wanawake sasa mkajiona sasa sisi tuna nguvu kuliko waume. Mwanaume atakuwa mwanaume tu. Akasema mimi mnaniona hapa ni makamu wa rais, lakini bado kwa mume wangu najishusha.
Japokuwa mume wangu hana cheo cha kwamba cha kunifikia mimi, lakini nikifika kwa mume wangu najishusha. Na nyie mnapofika kwa mume zenu kuweni chini.
Kuna tuwanamke twingine tujeuri hata kana kitu.
Kwa maana Lakini bado kutoka na kupanda kichwani. Lakini kama mheshimiwa akasema hivyo, yeye mwenyewe anajishusha kwa mume wake, alafu wewe unataka kuja unipande kichwani. Mheshimiwa manake yeye kwamba mheshimu wako. Kwa hiyo unaweza kupeka hata mahakamani kwamba kanidharau mimi huyu. Kanidharau sana.
Ujumbe mwingine wa Hamisa Mobetto amekuja na kusema kwamba kuna nafsi zingine ambazo waga zinatumwa kwako. Maana yake hapa alikuwa anamaanisha kwamba kuna watu wengine wema, kuna watu wenye roho nzuri wanatumwa kuja kwako kwa Mungu, yani na Mungu, kwamba unakuta kuna mtu fulani hivi ambaye anajitokeza kwako kwenye maisha yako, unashangaa kumbe ametumwa na Mungu.
Okay. Kwenye maisha yako. Okay.
Anasema ili tu kuja kutibu matatizo yako na kukutibu vidonda vyako
Ilivyokuwa mateso yote ulikuwa nayo.
uliokuwa nayo. Kwa katika shida unashangaa kuna msaada fulani umetokea, unashangaa
Unashangaa mambo yako yananyoka, yanakuja mtu fulani ambaye hutakutegemea ametokea wapi. Turudi kwa Rotimi na Vanessa. Vanessa alikuwa kwenye dimbwi la matatizo, mawazo, msongo wa mawazo, depression. Alikuwa ni vibaya kichwa chake, yani kila siku nilikuwa ni mtu wa tungi.
mambo ya office.
Babu nani anakwambia nani yule Dudubaya. Akwambia Vanessa nilikuwa nakutana naye kilabu saa 7. Mtu anakunywa pombe. Unajua ile sauti ya Dudubaya ni kama vile nataka kugoma fulani hivi nakuja.
Anasema mimi alinikuta na namwacha.
Namwacha anakunywa pombe, mtoto wa kike unaweza kuwaza kitu gani kimempata huyu wasanii wa Tanzania. Kwa maana yake baada ya Rotimi kuwa amekuja, anasema kwamba alikuwa kama vile malaika, yaani alikuja kama vile ametumwa na Mungu kwamba kamuokoe huyu binti. Kwa maana aliposema kwamba sisi kwa Tanzania hapa bana, bora twende wote, yani mimi hutoniacha. Unajua wale wanawake wanakwambia mimi hauwezi kuniacha, twende wote. Yani hapa ukisema nibaki mimi bongo tabaki na msongo wa mawazo sana, bora tu twende wote. Dada yetu akawa amechola na United States of America, mpaka sivyo kule kwa kina Joe Biden na kina Mange Kimambi wanakula maisha.
Nali huyu ndo atakuwa anatuambia Mange Kimambi anaishi wapi?
Nani?
Vanessa ndo atatuambia.
Hajui kabisa. Unajua Marekani sio kama Tanzania. Yaani Tanzania ni kama vile kamtaa kwa Marekani. Si unanipata? Kama Tanzania ni mtaa Marekani, basi jiulize sasa utampataje Vanessa kama anaishi Tanzania, alafu Kenya ni mtaa mwingine ambao ndo anaishi nani Mange. Kwa hiyo ni kazi sana ndugu yangu. Kwa hiyo kupatana wale kumuona, utatafuta mno Marekani kama ukamtafuta ndugu yangu utalia sana. Utalia sana, eh?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.